Sababu kila aya zetu anavyopelekewa anasema kwa sababu eti kinachomfanya ajigambe ni mali na watoto. Kwa hiyo shida sio kuchuma mali, shida sio kutafuta watoto, lakini sisi tunaiona dunia itabakia kwa sababu ya vitu hivi viwili. Sema ayahsabu anna malahu alladhi jamaa malan wa addada, yule anayechuma mali na kuihesabu. Ayahsabu anna malahu akhlada, hivi anafikiria mali yake itamuacha milele? Yani tumefikia hatua, wazee wangu, hakuna kinachotushughulisha katika swala zetu, twashughulishwa na mali zetu. Katika swala zetu twashughulishwa na watoto wetu. Katika hija zetu twashughulishwa na watoto wetu, twashughulishwa na mali zetu. Yani roho mbaya ni kutokana na mali zetu na watoto wetu. Allah ametukumbusha sana. Watu wangapi tumepigiwa mifano? Kwani Mwenyezi Mungu pale aliposema akatusimulia kisa katika Qur'an, akasema inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu layasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa alayha taifun min rabbika wa hum naimun faasbahti kassarim fatanadaw musbihin an ighdu ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha alaykum alyawma miskin waghadaw ala hardin qadirin. Waghadaw ala hardin qadirin. Kisha ikaja nini? Waghadaw ala hardin qadirin qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin ila akhir al-aya. Inna balawnahum, kwa sababu tu ya mtihani huu. Inna balawnahum kama balawna ashab aljanna, tuliwatia mitihani sana makafiri wa Quraysh. Kama balawna ashab aljanna, kama tulivyowatia mtihani watu wenye bustani. Ni nani hawa? Kuna riwayati nyingi, lakini miongoni mwazo ni kwamba kuna mzee alikuwa mashallah ana shamba zuri, anatasadaki kwa mafakiri, eh? Lakini tizameni namna tunavyoidhulumu nafsi yetu. Si baba akaja akaondoka, watu wakakaa shura, jamani njoni. Wakasema hakika baba yetu sisi alikuwa mpumbavu kweli kweli. Haya, baba alikuwa anachukua matunda yote anakwenda kutasadaki kwa mafakiri na masikini. Inna abana kana ahmaq, baba kwa kweli alikuwa mpumbavu. Sasa ndiyo hichi kilichotokea, idha aqsamu la yasrimunnaha musbihin, wakala kiapo wakasema, wallahi tutaingia kwenye shamba tukachume matunda alfajiri. Kwa nini? Asije wakaonekana na masikini. Wala hawakumvua masikini yoyote. Daiman Sheikh Abdullah Farisi rahimahullah amepita hivyo, na Albarua asema kwamba wala hawakusema insha Allah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akaja baada ya kupanga mikakati yao yote, kilichotokea fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun, wakiwa wamelala likatokea tukio kubwa hali ya kuwa wao wamelala. Lilisababisha nini? Fa asbahat kasarim, likawa jeusi lile shamba kwa kuungua. Basi wale mabwana hawajajua, walipoamka alfajiri, fatanadau musbihin, wakaitana itana pale alfajiri alfajiri, sema anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, fanyeni upesi mwende kwenye shamba ikiwa kweli muna lengo la kuvuna matunda kabla maskini hajakuoneni. Maana ulimwengu wa leo tumedhulumu nafsi zetu kwa kumuona kwamba maskini ni kero.
Waghdau ala harthikum in kuntum sarimin. Basi fantalaqu, wakaondoka. Wahum, hali ya kuwa wao yatakhafatun, wananong'onezana. Wakasema vipi? Alla yadkhulanna alaikum miskin, asije jamani akaingia maskini umwe. Ta walipofika kwenye shamba lao, subhanallah, qalu inna ladhalun, wakasema ili sio shamba letu ili, tushapotea njia sisi. Mmoja akaambia sikilizani, hatujapotea, tushapigwa, tushajipangia mikakati mibaya, tushaokoteka, shamba ndio hili hili. Ndio maana alipokuja ule mwema, maana wale watoto walikuwa watano Jamani, haya maisha ya Qur'ani ndio maisha tulionao sisi leo. Akifariki baba, basi usije ukasema kwamba jamani hichi ni deni hija. Hata kikwenda hata mmoja hija, labda ashaongoka huyo, tena hiyo atapigwa vita. Watu wanaacha mashamba ya wakfu kwa ajili ya kuhudumikia dini, na watu yote wameandikia waraka mwingine, rabbana dhalamna anfusana. Huu ndio ulimwengu ambao leo tunao. Mpaka mwisho wale mabwana wakaja wakajua kosa lao, qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin, ya Rabbi, sisi tumedhulumu nafsi zetu, sisi twarejea kwako. Lengo na madhumuni hapa nilikuwa nataka niwasilishe jambo ambalo linahusiana na alama nyingine ya kudhulumu nafsi inayosababishwa na mali na mtoto. Jamani, dunia hii, ashair yaqul ya man bidunya washtaghal wa gharrahu tulul amal almautu ta'ti baghtatan falqabru sunduqu amal. Yani wewe ambaye dunia yake inamshughulisha, wa gharrahu tulul amal, mikakati mirefu sana ikamuhadaa. Almautu ta'ti baghtatan, mauti anakuja hafla. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndio sanduku la matendo yetu. We kushaondoka duniani, watu wana mikakati mingine mbali kabisa. Ndio maana daiman huwa nakumbuka la yule bwana ambaye alikuwa ni zahid, ni mtu ambaye anapenda dini, mpaka katika kabri lake pale pakaandikwa maneno sema, tamurru aqaribi min hawli qabri kaanna aqaribi lam yarifuni wa dhul mirathi yaktasimuna mali fama balu bi an jahadu duyuni. Yani watu wangu wa karibu wanapita katika kabri langu, kaanna aqaribi lam yarifuni, kama kwamba watu wa karibu hawanijui tena mimi. Hata kusema kwamba jamani, ngoja tuliombee dua ili jitu tulilozika, hapana anayejua hilo. Aya, acha yote. Wa dhul mirathi yaktasimuna mali, wanastahiki kurithi wanagawa mali zangu, hilo si tatizo, ni sheria. Lakini fama balu bi an jahadu duyuni, mpaka madeni yangu hawana tena maana. Leo kuna watu wanaacha madeni na wana mali, lakini kwa sababu ya tumedhulumu nafsi zetu, kwa sababu ya mali na watoto, ndiyo maana inafikia hatua mtu madeni yanakuwa hatekelezwi. Familia ngapi leo zinagombana kwa sababu tu ya mali? Eti mtu kwa sababu anacho sema mimi ndio mnanijua mimi. Jamani, hizi ijtimai hizi tusidharauni, kwa sababu hizi ni saidalia, ni famasi hizi, na hakuna famasi kubwa kuliko famasi inayotibu nyoyo. Jamani, utajiri mkubwa sana wallahi ni imani yako ikawa kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa una kichache utatoa, lakini kama huna imani, hata ukapata mabilioni, itakuwa ni sababu ya mitihani katika jamii, itakuwa ni sababu ya mitihani katika familia yako. Ndiyo maana pale mwanzo tukasema jamani, tushadhulumu nafsi zetu kwa kuwatoa watoto madrasa, kwa kuambia Qur'ani sio dira ya maendeleo. Tuwarejesheni tena ili tupate Qur'ani plus secular, tupate zikwa tu maendeleo ya dunia na akhera. Basi hilo ndio meno ninalotaka zaidi. Tukipata watoto wetu ambao ni wazuri, tutafurahi. Mashallah, huyu ni muhandis, huyu ni daktari, lakini ana akhlaq. Hiyo project ndiyo project ya kwanza duniani iliyosimama katika mgongo wa ardhi. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Project hii ya elimu lazima tuichukue vizuri, tusiichukue vibaya. Mwisho wa siku tutakuja kukosa vijana wenye tabia njema. Kuwajenga watoto kwa maana kwamba usisome elimu hii ni ya dunia, kwamba soma ya akhera, sio falsafa hiyo ya elimu. Falsafa ya elimu ni moja tu, Tusomeni ili tuweze kupata mafanikio yetu. Watoto wetu sisi, dini kwetu ndiyo utamaduni wetu wa asili. Na kuhakikishieni kama watoto tukiwekeza vizuri kwenye Qur'ani, hatutopata shida katika sekula. Shemeji yangu aniangalia, ndio nilikusikia uliza leo, vipi chuoni wanaenda saa ngapi? Nikafurahi ile kauli. Huwa na jamani, mimi si kipofu, nasikia. Nikajua kwamba kweli kumbe unajua kwamba kuna jukumu fulani katika maisha yako unapaswa ulifanye. Hilo suala lazima, kwa sababu sisi wa wazazi wetu akina mama hawa wanajiachia mno. Atamka usiku mtoto atamfanyia vichapati, atamfanyia vibadia, amrairai tu, ende wapi? Skuli. Nakwambia atasukwa minyoosho, hachuoni sasa. Jamani, watu mbona zikimbia ijtimai? Kwani tutukanana hapa? Hapa jamani ndio tutatibiana hapa. Mamrashi, sote tumesoma skuli mpaka hapa tulipofika, lakini tumesoma madrasa, lakini hatujaona sababu ya kutojua lugha ya Kiingereza kwa sababu tuko madrasa ndio tumejua zaidi. Eti kwa sababu mtu anaona akiwa madrasa eti hatopasi. Hutopasi? Nani kukwambia? Mwisho wa siku ndani ya familia kunakosekana manake tochi itakayoangazia watu katika mambo ya kidunia na akhera. Migogoro inazidi. Sasa hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, ushirikina. Jamani, ushirikina si mradi mzuri. Yaani mtu akipigwa na pele, asikia na pele, sema kashaniua ndugu yangu. Yaani ishafikia hatua kwamba yani yale malezi ambayo alilelewa Luqmani na baba yani yale malezi ambayo Luqmani alilelewa mwanawe, basi si hatuyakumbuki. Ni yapi? Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah. Mwanangu we, mwanangu. Tena sasa kumbuka aliposema Luqmani kumwambia mwanawe, wa huwa, hali ya kuwa yeye Luqmani yaidhu, huamua sa mwanawe. Yani kuna tofauti kati ya kumfundisha na kumwasa. Jamani, mtoto atabakia kuwa mtoto kwa baba. Akamwambia vipi? Ya bunayya, mwanangu njoo tuzungumze leo, mwanangu na mazungumzo na weye. Kama kwamba mtoto akasema haya baba asemaje? Haya mwanangu, la tushrik billahi, mwanangu usije ukamshirikisha Mwenyezi Mungu mwanangu. Kama kwamba mtoto aliuliza kwa nini baba? Ehe, ndiyo, inna shirka la dhulmun, kwa sababu mwanangu ushirikina ni dhulma kubwa. Itakuwa tuko pale pale, rabbana dhalamna. Jamani, najua kwamba kuna watu wametoka mbali sana, mmekuja hapa, lakini hatojuta mtu kuja hapa, kwa sababu hii tunayoitoa ndiyo dira ya mafanikio, hii tunayoitoa ndiyo dira ya maendeleo. Huambia wanangu, wanangu, najua mnaona na wabana baba yenu, lakini mtakuja kunikumbuka. Mwajiona hamuna TV wanangu, wanangu, kila wakati mara mwingia kwenye Qur'ani, mwingia kwenye masomo yenu, na kwambieni wanangu, andikeni mpaka sura, lakini wanangu mtakuja kunikumbuka. Jamani, hebu tukirudi nyumbani, jamani, tubadilisheni mifumo, tubadilisheni mifumo. Katika mfumo ambao tumeukosea na tumedhulumu zetu ni mfumo wa malezi. Jamani, kweli mtoto hafanyi angalau mazoezi ya kuandika zile alifu zile, nazo ni alfabeti pia. Mpe daftari aandike Suratul Fatiha, utakujaona mafanikio yake. Usimpe buku moja tu. Hii ndiyo ijtimai. Sasa tumekosa huo mfumo kiasi ambacho kwa maana kwamba ule ushirikina tumeona kwamba ndiyo mfumo pekee wa mafanikio, ndiyo mfumo pekee wa maendeleo. Yaani mtu akishajiona kwamba kichwa cha muuma anakwenda kwa mganga. Akifika bwana, mtu atajitia jini.
Akijitia jini eti kama humu kwenye saruji afukue vitu. Wafukua nini we? Jini wafukua nini humu? Kwenye taizi eti mtu afukua vitu. Watu wanafanya mazingaombwe. Akishafukua vitu anamwambia kaka yako ndiyo kaja kakuzikia ndani ya nyumba yako. Mtu anaanza kugombana na kakake. Tunakwenda hija, tunaswali swala tano, lakini tukitoka tu tunaanza kuziamini hirinzi, kwa maana kwamba ndiyo kinga pekee katika maisha yetu. Jamani, ushirikina ni kitu kibaya sana. Yaani ushirikina maana yake ni kwamba hatuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Jamani, hasadi zipo na tumetakikana tupambane nazo kwa Qur'an. Jamani, sihiri ipo, tumetakikana tupambane nayo kwa Qur'ani. Majini mabaya wapo, wa inna minna salihuna wa minna duna dhalik. Hapa katika jitimai hii basi kuna kundi la majini wema hapa limekuja jingi sana, limejaa hapa, likuja kusikiliza haya mawaidha. Tuomba Mwenyezi Mungu hawa wape nguvu hawa majini wema, wapambane na hawa majini wabaya wanaotutabisha wakati mwingine. Hawa majini wema hawa wapambane nao hawa visirani wabaya hawa. Msione kwamba hawatusaidii, watusaidie hawa, kwa sababu nao hawapendi wale wenzio wafanye ushezi. Kwani hata wanadamu kuna majeshi aina mbili, kuna majeshi wema na wabaya. Wakiona majeshi wabaya wanafanya mabaya, wanapambana nao. Kwani Mwisraeli ni jeshi mzuri? Kwa nini wakatokea majeshi wema wakaona kwamba tupambane nao? Basi na majini ndivyo alivyo. Wana kwamba haiwezekani kwamba ndugu zetu Palestina wanauliwa tu. Basi jamani, na majini ndivyo alivyo, lakini sio katika daraja. Mtu anakuja na tikisa kichwa, halafu unajifanya hey, una nini? Wasikia ni mie. Halafu sholila, mama na sholila. Maneno hata maana hayana, ili mradi tu kwa maana kwamba watenganishe watu baina almar'i wa zawji, kati ya mtu na mume wake. Tena wakati mwingine tunaokuwa katika manhaji za dini tunaamini kwa maana ya kwamba mganga yule kwamba ndiyo njia pekee. Mbona tukikosa mvua waganga hawapandi kule wakaenda wakaleta mvua? Mbona hawaleti mvua? Mtu anatoka anakwenda kwa mganga anamwambia nimekuja nataka ajira. Mganga ana watoto 6 wote hawajaajiriwa. Kwanza wagange wanawe wapate ajira. Bwana mmoja anisimulia anasema, nilikuwa na mtoto wangu anaumwa, nikaenda nikamchukua mganga kwa Noha. Alipokuja akapandisha, alipopandisha akaanza kusema alipo tushamwekea ndizi, tushamwekea na mikate, vile vitu vitamu vitamu tu, haikoi shelsheli Basi na kiwekwe chano cha shelsheli tukione. Mbona hakiwekwe chano cha shelsheli? Yatafutwa ndizi, mikate ya gae, halua na muhogo nao ni chakula, kiwekwe kama ni chano tuone. Au sio bwana? Mumekionapo wenyewe chano cha mashelsheli tokea tuje duniani? Ugali wa muhogo umsame tuone pale, halafu usimpe na mchuzi yale vile vile. Basi alipomaliza kupandisha, kashaekewa ndizi kila kitu, akasema kwamba mtoto wako kafanywa ubaya na bibi yake. Akamwambia huna adabu, huyu mtoto alipozaliwa bibi yake kashakufa zamani. Basi yule bwana jini akasema na mimi ndizi sitaki. Akamwambia haya. Ambia kumbe huna jini eh? Ulijuaje? Na mimi sili ndizi hata moja. Basi asema badala ya kuja pale kwa Noha nikampandisha mbavu za mbwa. Nilikwenda nikanchukua kaeka kisambusa hivi. Kisha kuna nichukua mtaalamu bwana. Mtu bwana kuja bwana nyumbani akakufanyia dua, unaona bado. Asema kuanzia siku hiyo ndio niliamini kwamba hawa waganga watupeleka pabaya. Uliza wakati mwingine kuingia katika machafu. Mganga anakuja, mtu ahali wake anakwenda kwa mganga, wanawake wanakwenda kwa waganga, akija anakwambia nimechanjwa. Kachanjwa wapi? Hapo alipochanjwa basi ni mtihani. Pima juu ya hapo. Wengine tumefundishwa kidogo kuchuja lugha na tuzichuje tu, lakini tushafahamiana. Eti kachanjwa. Atolewa kitu gani katika chanjo hiyo?
Jamani, ushirikina huu sasa hivi unapokwenda kila pembe ndio ishakuwa sasa ndio dira. Mtu akipata cheo kwanza anamsahau Allah. Nabii Musa alayhi salam wakati alipopata cheo alinyanyua mikono kwa Allah akasema, Rabbi sharah li sadri, e Mwenyezi Mungu ya Rabbi nifungulie kifua changu ya Rabbi katika jukumu hili, wayassir li amri, nirahisishie jambo langu, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, na ya Rabbi ulimi wangu unauona huu una utata, lakini naomba uondoe vipingupingu hivi, ifahamika kauli yangu. Lakini waj'alni waziran min ahli, unijalie msaidizi katika watu wangu. Tena namtaja umjue, na najua wamjua, lakini najipendekeza kwako, Haruna akhi. Huyu Haruna huyu. Ndio pale sisi tukisema Allahumma ighfir fulani bin fulani, haina maana kwamba Allah hamjui, amjua, amjua vo, lakini twazidi kujipendekeza. Na yeye Nabii Musa alayhi salamu hata alipoulizwa, wama tilka biyaminika ya Musa, una nini katika mkono wako? Sema hii asaya, ni fimbo yangu. Hajaulizwa afanyia nini, nategemea tu ya Rabbi. Wala yote haya ni katika mfumo wa kunini, wa kujipendekeza. Kwa hiyo ushirikina kwa namna moja au nyingine utabakia pale pale, inna shirka la dhulmun adhim. Ushirikina ni dhulma kubwa sana, kwa sababu migogoro mingi sana ya kifamilia, migogoro mingi sana ya majirani, migogoro ya wafanyakazi, migogoro mpaka madrasa, migogoro misikitini. Kuna watu maskini ya Mungu huenda kwa mganga, basi anaambiwa nenda ukamtegea akiswalisha, ili pale akisoma Suratul Fatiha aseme Jamani, siku zote yule ambaye yuko katika neema ndiye anayefanyiwa mipango mibaya. Mbona wewe nimfanyia hasadi mlevi? Lakini kwa sababu yeye yuko katika mambo ya kheri, basi ina maana siku zote anaona kwamba hapa ndio pakufanya nini, pakupatiza. Kwa hiyo ndio maana tunasema miongoni mwa alama za kwamba tumedhulumu nafsi zetu, jambo la kwanza ni kutoiamini nuru ya Qur'ani kwamba ndiyo sehemu ya mafanikio hapa na twendako. Lakini sehemu ya pili ya kwamba tumedhulumu nafsi zetu ni yakini potofu na saikolojia mbaya tunazowajenga watoto wetu. Lakini jambo la nne ni kuchukua mradi wa ushirikina tukaona kwa maana kwamba huu ndio uti wa mgongo na huu ndio utamaduni wetu. Hilo ni jambo ambalo lazima tulizingatie. Sasa wa in lam taghfir lana, ya Rabbi, ikiwa hukujatusamehe, maana yake ni kwamba tunatakikana tuombe msamaha. Watarhamna, na ukaturehemu ya Rabbana, basi lanakunanna minal khasirin, ya Rabbi, sisi tutakuwa ni wenye kukhasirika, kwa sababu sisi tunaona kwa maana ya kwamba tunapoyaendea haya tunaona kwamba ni kitu cha kawaida, kumbe kuna hasara kubwa sana inatusubiri huko akhera tunakokwenda. Sema wal adhabu al-akhiratu akbar, na adhabu ya akhira ni kubwa zaidi. Lau kanu yaalamun, laiti ingalikuwa watu wanajua. Hakuna kudhulumu nafsi, hakuna kudhulumu nafsi vile vile kuliko kuamini kwa maana kwamba yatima ni kikwazo. Na hilo ndilo ambalo Allah ametueleza katika Qur'ani aliposema katika sura ya msaada, Bismillahir Rahmanir Rahim, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u yatim. Hujamjua tu anayepinga siku ya malipo, hujamjua tu anayepinga dini, hujamjua anayerejesha nyuma dini. Ni nani huyo? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ni yule ambaye anamsukuma yatima. Lakini sitoshe, wala yahudhu ala ta'ami almiskin, haihimizi nafsi yake wala hamuhimizi mwingine katika kuwalisha masikini. Jamani, masikini naye ni mtu. Ikiwa masikini hana kitu atakufaa kwa utu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilijali suala zima la masikini, akasema ya Rabbi ahyini miskina, ya Rabbi mimi nipe haya maisha ambayo ni ya kati na kati ya kimasikini.
Lakini ya Rabbi nakuomba unifashe nikiwa masikini. Wahshurni ma'a zamratil masakin, lakini ya Rabbi kama utanifufua na jopo la masikini, ya Rabbi nakuomba unifanyie hilo. Kwa nini? Kwa sababu suala zima la masikini bado si aibu. Ndio maana wala yahudhu ala ta'amil miskin. Hii yote hii ni moja miongoni mwa aina za kudhulumu nafsi. Leo haya mambo tunaofanya ya kheri haya, mtu akitoka akenda akiwahimiza wengine, basi kwa kweli anakuwa ni mbaya. Yani akipita kwamba jamani, tuna mchango, mchango wetu ni wa kufanya jitimai. Leo unapokuja hapa ukasema mimi nakwenda kutoa sadaka yangu kwa ajili ya jitimai hile, hujapoteza. Kwa sababu gani? Allah anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu, chochote mnachokitoa kwa ajili ya Allah basi mtakikuta. Wazee wangu watukufu wa Kiislamu, hii mada ambayo nimeitanguliza leo kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoniwezesha, ambayo mada ilikuwa na anwani semayo Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Qur'ani inapokuja ikaachia jambo, mfano ikasema lanakunanna minal khasirina fil akhirah, basi ujue kuna mambo hapa ndio tutapata. Lakini lanakunanna minal khasirina, tutakuwa ni wenye kuhasirika kwanza hapa duniani, lakini vile vile tutakuwa ni wenye kuhasirika vile vile huko akhira. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wenye kufanikiwa. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusamehewa makosa yao. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila kitu. Wazee wangu, kwa muda niliopewa hata sikufanya kitu, lakini mnipokelee kwa sababu nilikwisha toka katika shughuli. Kwa hiyo si kwamba nipunzi, lakini hata maarifa yangu ndio shamaliza, sina tena nikijuacho tena baada ya hapa. Kubwa zaidi nilitaka mseme kwamba mchukueni hichi na tukifanyieni kazi, na iwe ni dira na iwe ni mwangaza katika jitima yetu. Na mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu alinijalia kusimama hapa nikatoa mada hii inayosema Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ya Rabbi, Allahumma ya Rabbi, Allahumma ya Karim, ya dha jalali wal ikram, Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma zayyin akhlaqana bil Qur'an, Allahumma nawwir absarana bil Qur'an, Allahumma ihfizna min kulli hasid bil Qur'an, واحفظنا من كل ساهر بالقرآن. اللهم افتح لنا أبواب الخير، اللهم افتح لنا أبواب الخير يا رب العالمين. يا فتاح افتح لنا أبواب الخير، ويا لطيف الطف بنا، يا لطيف قبل كل لطيف، يا رحيم قبل كل رحيم. اللهم ارحم كل مسكين، اللهم ارحم كل فقير. اللهم إننا تبنا إليك، اللهم إننا تبنا إليك، اللهم إننا فقراء فاغننا، ضعفاء فقونا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إننا فقراء الحكمة فعلمنا الحكمة، اللهم إننا فقراء التفسير فعلمنا التفسير، فقراء الفقه فعلمنا الفقه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمان الأمان في بيوتنا، اللهم إننا نسألك الأمان الأمان في نفوسنا، نسألك الأمان الأمان في أرزاقنا. إلهنا وخالقنا، إلهنا وخالقنا، Rabbana atina min ladunka rahman wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahman wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma la tukhrijna fi majlisina hadha illa waqad ghafarta lana dhunubana wa kafarta anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la rayba fihi innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa baraka ala habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalatu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.